Nitamlinda kama mboni ya macho yangu macho. Jike la Simba hapa, queen of the best melody, no one comes to compare with me. Niite Isha Mashauzi. Unaangalia RFK Online TV, usikose.
Kulia, kushoto, kulia, kushoto, kulia, kushoto, kulia, peperusha bendera, peperusha bendera, kushoto, kulia, kushoto, kulia, kushoto, kulia. Salimu, Salimu, asante.
Hii nyingine tena, maendeleo kwa vitendo.
Tanzania mpya.
Magic Records.
Miziki ya
Almasi karibu sana, elione ipute, ute kama nyumbani, eli karibu sana. Ute, nyumbani, eli karibu sana. Karibu sana, karibu sana. Karibu sana, karibu sana.
Walikuwa na hamu kweli ya muda mrefu na wewe, tunashukuru kufika kwako.
Hawa wenzetu wapinzani hawana ilani, sisi tuna ilani. Tunasema tumefanya nini nyuma, na mkitupa ridhaa yetu yenu nyinyi, mkitupa ridhaa tutafanya nini? Tumekuja kwenu tuwaeleze. Kuna mbunge, rais na madiwani watakuja kuomba ridhaa kwenu, na watasema kwamba mkiwapa ridhaa nini watafanya. Ninataka kuzungumza umoja wa Chama cha Mapinduzi. Wapambe wanauvuruga sana, wanadai sisi baada ya mchakato wetu ule wa kura za maoni, akipatikana mmoja wao basi wengine wanajitoa makundi. Nataka niwaeleze, sisi hatuko hivi. Tukishamaliza tu mchakato ule wa kura za maoni, wote tunakuwa wamoja na tunafanya jambo moja. Sasa hapa sisi tunao ambao walioshirikiana kwa upande wa ubunge.
Wote tumerudi, tunamuunga mkono ndugu yetu Salim Alaudin Hasham. Piga makofi. Kwa hiyo ndugu zangu Wanambuga, mimi niseme tu mambo machache kwamba kila kitu au miundombinu yote nchi hii inaletwa na chama gani? Chama gani kimejenga barabara za lami? CCM, si ndio? Ndege zimenunuliwa na chama gani? Tuna madaraja sasa hivi ukienda Dar unapita juu, wengine wanapita chini, si ndio? Watoto wetu wanasoma bure, uongo kweli? Barabara hii mpaka Mahenge inazinduliwa sasa hivi na chama gani? Sasa ndugu zangu, mimi niwaambie, msitake kuonja sumu kwa kuilamba, si ndio? Rais wetu ni nani? Mbunge wetu ni nani? Diwani ni nani? Hakikisha tunakwenda na mafiga mangapi ili tupate maendeleo ya kweli, sawa?
Ng'ara Iputi ng'ara. Salimu Almasi oye! Saidi Mfaume oye! Nilichukua fomu ya kugombea ubunge wa CCM jimbo hili la Ulanga, lakini wajumbe waliona bana dogo bana, wewe hufai kwa sasa hivi, hutoshi. Nilikapata kura zangu 5. Niliamini kura 5 kwangu zilikuwa ni nyingi sana, lakini ni haki yangu kwa sababu mimi ni rais wa Masela, mwenyekiti wa vijana. Vijana huwa wanasalimiana kwa kupeana 5. Hivyo basi 5 ndo haki yangu. Hebu tutoe 5 kwanza kwa Magufuli. Magufuli! Magufuli!
Oye! Ndugu zangu, tulikuwa wagombea 37. Wingi wa wagombea kwenye Chama cha Mapinduzi, tafsiri yake ni kwamba Chama cha Mapinduzi ndio chama pekee ambacho kimeonyesha sura sahihi ya demokrasia, kwamba yeyote anaweza akaja akachukua fomu ndani ya chama hiki na taratibu zikafuatwa, mwisho wa siku, kwa sababu nafasi inayogombewa ni moja, akapatikana mtu mmoja. Demokrasia oye! Wajumbe wangu watano walioamini mimi naweza nikawa na waheshimu sana, lakini wajumbe mia ngapi brother walikuwa? Wa 219 waliamua awe Salimu. 219 oye! Masela wenzangu, mnisikilize kwa umakini sana. Kuna watu wanatuhadaa. Hivyo ni akili. Mimi baba yangu aliyenizaa leo hii nimwambie baba usiende kupiga kura, au ukienda ukachague Chadema, hakikisha unachagua Chadema. Baba yangu kwa sababu hajui kusoma. Huo ni ujana kweli? Hivi ujanja ni kuwa wewe shabiki wa chama cha upinzani? Historia inatambua mchango wa Chama cha Mapinduzi kwenye kutafuta uhuru wa taifa hili. Wewe leo hii Lissu hata sura yake si ajabu wewe huijui, lakini una jina lake tu huku unaimba Lissu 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 Lissu. Hivi leo hii hapa diwani wako wa Chadema akashinda yeye akawa diwani wa hapa, anakwenda kumhadisia nani matatizo ya Mbuga? Anapata wapi huyo mtu? Kwa sababu Salimu anakwenda kuwa mbunge. Wewe hapa Mbuga utake au usitake, Salimu anashinda ubunge. Salimu hachaguliwi na watu wa Mbuga peke yenu. Manyeleo sikaje? Salimu anachaguliwa na watu wa jimbo zima la Ulanga, na watu wa Ulanga wamekwisha amua Salimu wanamhitaji. Salimu wakiona Mbuga mmeamua kutengeneza hapa diwani ambaye sio wa CCM, huyu ataenda kumwambia nini? Anakaa naye wapi? Kwanza anamuona wapi? Mimi nawaambia hapa, hashindi huyo, yaani huyo dada hashindi, kwa sababu tunajua udhaifu wake, lakini tunajua uimara wa mgombea wetu wa Chama cha Mapinduzi. Yeye ndiye mbunge, tunasubiri muda tu apishwe. CCM oye! Piga makofi kwa mbunge wetu. Sasa leo hii hapa wewe uamue leo hii umchague Tundu Lissu. Kwanza Tundu Lissu na Magufuli wanashindana vipi? Kwa nini? Yani kitu gani ambacho nani Tundu Lissu amefanya kwa taifa hili kiasi cha kwamba astahili watu sisi tumchague yeye awe rais? Ukiuliza watakwambia bwana yule bwana alipigwa risasi. Kwani ukipigwa risasi na maana hata aliyeumwa malaria naye apewe urais? CCM oye! Ina maana leo hii hapa mtu akijikwaa ukucha umeng'oka tufikirie kumpa urais? Hivi urais ni kitu cha kupeana tu hivi kwa sababu mtu amepigwa risasi? Hivi hapa katika historia ya vijiji hivi hakuna watu wamewahi kupigwa risasi? Nao tuseme tuwape urais? Hata udiwani tumeshindwa kufikiria. Leo hii tukampa urais mtu kwa sababu alipigwa risasi? Urais sio zawadi. Urais sio zawadi. Urais ni nafasi nyeti, nafasi ambayo inakwenda kushika hatima ya wananchi wa Tanzania. Hatuwezi tukatoa kwa sababu mtu alipigwa risasi, na ndio sababu yao, hawana nyingine. Kama ni madini, Magufuli amefanya mangapi kwenye madini? Kama ni barabara, Magufuli amefanya mangapi kwenye barabara? Amenunua mpaka ndege, na ndege zito na anaongoza kwa kupanda kuliko viongozi wote Tanzania. Kiongozi wa upinzani anasema ndege hazisaidii, lakini yeye ndo namba moja kwenye kupanda ndege Tanzania nzima. Hakuna mtu mwingine anapanda zile ndege kama zipo. CCM oye! Hivi hiki chama hata kuna ofisi hapa, kuna ofisi ya Chadema hapa. Sasa mnachaguaje chama hamjui hata mnaenda kukiona wapi? Hivi leo hii diwani wa hapa akakosea, mnakwenda wapi? Mnakwenda wapi? Unajua unaweza ukasema hapa hazipo. Haya basi za wilaya ziko wapi? Zipo hata za wilaya. Leo hii Salimu akizingua, tunajua tutakwenda kumpata kwenye majengo ya CCM pale Mange mjini. Nani hawajui kama kuna ofisi ya CCM pale Mange mjini? Atakayenyonyeshea ofisi za Chadema, sijui nitampa zawadi gani. Mheshimiwa, tumpe zawadi gani? Atakayetuonyeshea ofisi za Chadema kwenye jimbo hili la Ulanga, tumpe zawadi gani? Anakula 100,000. Mheshimiwa mbunge amesema. Piga makofi. Atakayetuonyeshea ofisi za Chadema, atakayetuonyeshea ofisi za Chadema kwenye wilaya hii Mheshimiwa mbunge amesema anakula laki. Hawana, usijisumbue hata kwenda kutafuta. Hamna hao watu.
Wanambuga wamesema Mfaume anatosha, na kweli anatosha, si ndio hivyo? Tulishadanganywa sana, miaka 5 ya moto tumeikuta wenyewe, barabara cha moto hichi tumekiona. Tuna kero nyingi sana. Mimi nimezaliwa Mbuga, nimesoma Mbuga, tuna kero nyingi sana. Hizo zote hizo tutazizungumza, mwisho wa siku Salimu pale atasema nipitishieni Mfaume. Basi kama hakupita Mfaume, hizo kero haziishi, zitaendelea kuwepo siku zote. Barabara chafu tunaona wenyewe, kuna kero nyingi, shule sijui iliyopo Songa Mbele pale tunaliwa na mamba kila wakati mto huu, si ndio hivyo? Ni lazima tumlete Mfaume, wataongea lugha moja na Salimu.
Tukiwachapa mapema. Asante sana.
Nimesimama kwa kumwombea mume wangu kipenzi Saidi Mfaume. Ya pili, naomba kula kwa kaka yangu Almasi Salim. Naomba sana. Naona kwa rais hana mpinzani yoyote. Rais anapita bila vikwazo.
Salimu washata ututoe kizani, ulivyotia nia wengi walijua utani, wamebaki kushangaa anayevuma nani? Jibu lao moja, Salimu we namba 1. Awewe wapinzani wanalia na wajumbe wao, CCM kiboko.
Oya, nataka kuongea na ndugu zangu kwanza. CCM oye! CCM oye! Masela acheni basi. Hata kinafiki tu. Mwana kaja alafu hamtaki kupiga tano. CCM oye! Mbuga safi! Wamonga walonga nena mzungu, nena mzungu nile jamani. Na mpogolo kabisa. Mfaume unalingishia lingishia na mke wako. Mdawa kwangu kiza huko hapo. Umuone? Na mimi pia nina mke pia hivyo. CCM oye! Mbuga safi! Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kunikutanisha na nyinyi ndugu zangu siku ya leo, kwa sababu wengine washatangulia mbele ya haki, lakini sisi tumejaliwa uhai, tuseme alhamdulillah. Lakini kabla sijasahau, kwanza kuna kitu kimenikwaza sana. Nimepita jana Ilonga, kuna mgombea sio chama gani, mimi sitaki kusema, anawadanganya watu kwamba ataleta boti kwa ajili ya huu mto unaosumbua ndugu zangu hapa. Kwa akili za kawaida kabisa, kwa akili zetu za kawaida kabisa, tunaona boti inaweza kufaa kwenye ule mto. Sasa hii ni akili au matope? Mafuta yakiisha ananunua nani? Ikiharibika ananunua nani? Spare. Dereva atakuwa analipwa na nani? Ni biashara iendelee kuja kufanyika kwa ajili ya nyinyi kuchuma kila siku, si ndio? Sasa hii mambo ya watu. Kalete boti kabisa, boti pale. Mara hata akaja kusema hata leta meli huku na kata bahari hamna. Uongo wa namna hii unaanzia wapi? Kaibuka tu mtu akasema anataka kugawa, kija hapa na peoples, peoples. Jamani. Haya, anakuja mgombea kutoka vyama vingine, anakuja anasimama hapa. Hajulikani mchakato wake ametokea wapi. Wameamua tu kusema huyu jirani anafaa kuja kuwa mbunge, anakuja hapa anagombea, anasema na yeye anaweza kuwa mbunge. Wapi na wapi? Ndugu zangu, sumu haionjwi kwa kuilamba. Mmeanza kunikatisha tamaa, nimeshapita sana na taarifa za hapa ninazo zote kabisa. Vijana wanataka kuiangusha CCM kwa upande wa diwani. Wanasema kabisa mimi wananichagua, lakini diwani apewe mtu mwingine. Jamani, ni akili au matope? Mnajua zile beti za beti, tochi za beti tatu mnazijua zile? Unachukua unaweka gunzi, alafu unachukua unaweka beti, itawaka. Sasa hii michezo mnataka kufanya nyinyi, mnaona pia ndio usela. Hamnaga usela wa hivyo. CCM oye! Hamna usela wa hivyo. Niwaambieni ukweli kabisa. Siwezi kuja kufanya kazi na diwani ambaye hatukani na Chama cha Mapinduzi. Mtanilaumu tena hapa, watu wataendelea kuliwa na mamba, Kwa sababu hawezi kuja kuniambia matatizo yenu. Hatuimbi nyimbo moja, yeye anaimba singeli, mimi naimba blues, tutaenda. Muziki utachezwa. Sasa hii michezo mnataka kufanya haitawasaidia. Kama mmeamua kuto kumchagua Mfaume, ni bora msimchague tu na mimi julikane mmoja, kwa sababu hakuna kitakachofanyika. Itatugharimu tena miaka 5 ijayo, kwa sababu maneno mengi hayatakiwi, ni maendeleo kwa vitendo. Ndivyo nilivyoandika kwenye bango langu, si ndio? Kipindi Magufuli anaingia kwenye urais, hata mimi mwenyewe nilikuwa simuelewi. Kila akianza vurugu zake anasema huyu mzee anataka kutupeleka wapi na nchi? Lakini ilipita muda mfupi sana kumuelewa, na yeye ndo aliyenishawishi kusema na mimi naweza hii kazi, nataka kumsaidia Mheshimiwa Rais. Na shughuli zangu nyingi za kufanya, nikasema najitoa kwa ajili ya wana Ulanga kwa sababu nina deni la kuwalipa. Narudia hii kauli kila siku. Msiponipa ushirikiano baada ya miaka 5 nitawakabidhi mpate mbunge mwingine ambaye anaenda likizo akishachaguliwa.
Ala.
Sawa sawa jamani? Nitakabidhi kijiti kwa sababu nahitaji ushirikiano. Maendeleo yanaanza na sisi wenyewe. Maendeleo yanaanza na sisi wenyewe. Tatizo la daraja nalisikia kabla hata sijawaza hata kugombea ubunge. Watu wanateseka najua. Na taarifa kwamba mpaka michango mmechangisha nyinyi. Ukitaka kwenda kuomba mboga kwa jirani beba na iliyo chacha. Ndio Waswahili wanasema hivyo. Nyinyi mnaonyesha nia kabisa kwamba mnaweza kuleta maendeleo na mnaanza na nyie wenyewe. Mnaweza kuchanga. Mimi ni nani nishindwe kuwasaidia? Kama nyinyi mnanionyesha nia kabisa kwamba mnaweza kuleta maendeleo, mmechanga, ndugu zetu tunaona wanakufa, na mmechanga hela kwa ajili ya kujenga ile daraja. Mwingine anakuja anaanza kudanganya huko, anasema ataleta boti. Najua matatizo ya jimbo hili lote kwa sababu mimi ni mzaliwa wa Ulanga, nimekuwa Ulanga, nimesoma Ulanga. Najua matatizo, haina hata mtu aje kunihadisia kwamba kuna matatizo gani, yote nayafahamu. Mimi niwaahidi, tunataka kuinua michezo katika wilaya nzima hii. Tutahakikisha michezo yote inainuka kuanzia kata, vijiji mpaka wilaya, na ikiwezekana tupate timu yetu moja ya wilaya kama ilivyokuwa wilaya zingine. CCM oye! Vijana wacheze, wafanye mazoezi, unaweza kujikuta siku umeibukia zako Simba pale, si ndio? Ni ajira pia, michezo ni ajira. Jamani, Manula sikatoka hapo. Sasa kwa nini huku inashindikana? Inawezekana tu. Kwa hiyo michezo tutahakikisha inaboreshwa wakati ambayo mimi naweza. Siwezi kwenda pale bungeni kusema eti wananchi wangu wanataka mipira, nitachekwa. Sawa sawa jamani, au wananchi wangu wanataka jezi, nitakuja kuchekwa. Tunatakiwa twende tukaombe vitu vikubwa vikubwa, sio hivi vidogo vidogo. CCM oye! Mbuga safi! Vijana wenzangu, narudia tena, hasira zenu hazitawasaidia, zitawagharimu tena miaka 5, na mtakao kuletea shida ni hawa mama. Nimeambiwa kwamba mnataka kuwazuia mama yenu na baba zenu wasipige kura tarehe 28. Tutakuja hata sisi tuna nguvu pia, tutakuja tuwapige bure. Sawa jamani? Lazima tuwape haki zao waende wakafanya maamuzi. Kama wewe kweli kijana una kichinjio, kamchinje unayemtaka. Si ndio? Usimzuie mtu mwingine haki yake ya kwenda kupiga kura. Sawa sawa? Waacheni wakapige kura. Kama nyie ni jeshi kubwa lina nguvu, si kura zitahesabiwa? Sawa sawa? Tuwaacheni jamani, nawaomba. Narudia tena, siwezi kufanya kazi na diwani hatokani na uzao wa CCM. Mtakuja kunilaumu miaka 5 ijayo. Nawaomba sana tarehe 28 wapiga picha wote wasogee hapa, nataka kuweka kumbukumbu na watu wapige. Wewe hamtaki kunyosha mikono. Oya, nyosheni mikono hata kinafiki tunataka kuweka kumbukumbu. CCM oye! Nyosha mikono. Tarehe 28 rais nani? Mbunge na diwani pamoja na madiwani wote wanaotokana na Chama cha Mapinduzi. Tukifika pale, unajua maana ya kushinda kwa kishindo? Unatengeneza sifa. Ukienda kuomba kwamba nyumbani kwangu kunatakiwa nini, unasikilizwa kwa sababu unaonekana wewe ni jembe. Mmenichagua hapa kwa 50%, kule watanidharau, alafu hasara mtapata nyie. Sawa sawa.
Lakini kuna sehemu moja ya wanyama waharibifu.
Wanyama waharibifu wametanda sana kwa sababu sisi tumekaa mpakani mwa Selous na kijiji. Kwa hiyo tulikuwa naomba Mungu akikujalia, na mimi naamini Mungu ashakujalia. Hebu tuangalie sisi kata ya Mbuga tukapata game ambaye ataishi kwenye kata hii kuliko kumpata game ambaye yuko tarafani anahudumia zaidi ya vijiji kama 18 hivi. Hilo ombi langu. Wenzetu wa upande wa pili kuna msemo wao wanasema hivi, ukiona CCM kila siku kupiga piga magoti tu kuomba kula, unajua dalili za heshima ni kupiga magoti. Na mimi nitaendelea leo tena kupiga magoti mbele ya mbunge. Naomba kula zenu zote za ndio siku ya tarehe 28.
Tunawahitaji hawa pia nifanye nao kazi. CCM oye!
CCM oye! Kina mama safi! Kwa majina naitwa Amina Zarafi Ngwira, ni mgombea udiwani viti maalum tarafa ya Mwaya. Kulingana na muda mchache, nadhani hivi vikao havitaishia leo. Tutaendelea kuzungumza na tutaendelea kukaa pamoja na nyinyi wenzetu. CCM oye! Asanteni.
Magufuli, Magufuli, ukimwona Salimu, ukimwona Mfaume Saidi. Kwa majina naitwa Benedetta Lukasi Mcharange. Kama kwisha kutangulia mwenzangu kuongea kwamba muda hautoshi, ila tutazidi kuja. Tarehe 28 tunaomba kura zote za ndio kwa Rais Magufuli, Salim Hasham Almas na Saidi Mfaume Tingatinga.
Nilompata nitamlinda kama mboni ya macho yangu macho. Jike la Simba hapa, Queen of the best melody, no one comes to compare with me. Niite Isha Mashauzi. Unaangalia RFK Online TV, usikose.